Mtazamaji, bado tunaendelea kukusalimu kwa jina la Supa TV. Wewe niambie hapo, nisogezee Yanga yangu. Mimi naitwa Nivumba Abubakar, nyuma ya kamera yupo M Juma, mfollow kule Instagram utakuwa umetisha. Sasa leo bado sisi tupo tunaendelea kupita maeneo ya matawi yote ya Yanga hapa Kitunda ili tuweze kuzungumza na viongozi wanaohusiana na hili tawi. Mambo vipi?
Safi, habari ya wewe?
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christopher Masumbuko Charles. Ni katibu wa tawi la Yanga Machimbo Kipunguni, mtoto wa mzai baba. Tupo tumekamilika na ni tawi ambalo limekamilika, limeshatimiza wanachama 100 na tumejipanga kwa ajili ya kuishangilia timu yetu kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 8. Na kauli mbiu ya kwetu iwe jua iwe mvua, lazima mtu afungwe, na tunaendelea kudumu nayo, tumejipanga vya kutosha. Na nyie tunawakaribisha kwenye tawi letu, karibuni sana.
Yanga Twitter family wao wana kampeni hii ya kuweza kuhamasisha tawi kwa tawi kuweza kuzungumza, lakini pia kuweza kugawa tiketi kwa wanachama ama mashabiki wa Yanga. Wewe kama mwenyekiti unalichukuliaje swala hili?
Kwanza mimi ni katibu cha kwanza, lakini sisi pia tuna kauli zetu mbiu. Kila mmoja lazima ahakikishe ule uwanja unajaa. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga hapa kwamba wewe njoo na mguu wako, gari ipo bure na tiketi zipo za kutosha. Kwa hiyo lazima uwanja ule ujae na lazima Wasudani wafungwe. Lakini
Kwanza watu wanahamasisha hali hii, wewe kama katibu unajisikiaje?
hamasa ni kubwa na siku zote tutaendelea kuwa hivi kwa sababu hatutaki kurudi nyuma. Tulichokipanga na tumekizamiria kupitia uongozi wetu lazima tuvitekeleze. Kwa hiyo malengo yetu tuliojiwekea lazima yafike, na kusudi yafike lazima kila tawi, kila mwanachama, kila shabiki na kila mpenzi lazima atimize majukumu yake. Na majukumu ya kwetu sisi kama shabiki na kama wapenzi ni kwenda uwanjani. Na kama kwenda uwanjani lazima tuhimizane kama hivi, lazima tuende, lazima tuende. Ndio.
Kwa Mkapa Al Hilal atatoka kweli?
Anaanzaje kutoka? Tuna kila kitu, uwanja wa kwetu, mashabiki wa kwetu, tuna wachezaji wenye kiwango vya kutosha. Yeye atakuja kwa nauli yake, ataondoka na furushi la magoli. Kwa hiyo kufungwa ni kuko pale pale. Yeye aje, tumemwandalia magoli ya kutosha kwetu sisi. Ndio.
Nyie kama viongozi wa tawi hili la Machimbo, kuna faida lakini pia kuna zile hasara ambazo mnazipata nyie kama viongozi. Ni hasara gani hasa mnazipata nyie kama viongozi wa tawi?
Sisi hatujawahi kukutana na hasara kwenye raha, kwa sababu siku zote kwetu ni furaha. Hasara inayokuja ni pale siku tunapotoa sare. Hiyo wa kwetu huwa ni hasara kwa sababu utarudi mmesononeka. Lakini kila siku tunapoendelea kushinda kwetu kila siku ni faida. Kwa hiyo hatuna hasara mpaka sasa hivi. Ila tuna faida kwamba unbeaten 41. Sasa tuna hasara gani unayoitafuta kwa kwetu sisi? Ndio.
Haya bwana, neno la mwisho kwa wana Yanga.
Kila mwana Yanga ajipange kuwasapoti viongozi. Kwanza tunaendelea kuwaunga mikono viongozi wetu chini ya Rais Engineer Hersi Said. Tunaendelea kuwaunga mkono, na sisi kazi yetu ni kwenda uwanjani na mashabiki, wanachama ni kuendelea kudumisha amani na upendo, kwa sababu mafanikio tulionayo mpaka sasa hivi ni kwa ajili ya utulivu uliopo kwenye klabu. Bila utulivu hakuna mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kuunga mkono, na ukifikiria kwa mfano kama mimi ni katibu wa matawi ya Yanga kanda ya Ilala, kikubwa tunachoendelea kukihimiza ni matawi kusapoti uongozi, kwa sababu matawi ndiyo kiini na chanzo cha ushindi katika klabu. Viongozi wanatimiza majukumu yao na sisi matawi lazima tutimize majukumu yetu. Sisi viongozi wa matawi lazima tuwe na ndio karibu ambao tunatakiwa kuwa karibu na wanachama na mashabiki. Kikubwa ni kuendelea kuwahimiza. Unapowahimiza mashabiki na viongozi mnavyotimiza majukumu yetu, lazima kila kitu kitaendelea kuwa salama. Kwa hiyo sisi tunaendelea kama nyie Supa TV tunaendelea kuwapongeza, muendelee kuhamasisha na nyie kwa staili yenu kupitia hivi vyombo vya habari, na sisi kwa staili zetu tuendelea kuhimizana. Tunawakaribisha sana tawi la Yanga Machimbo Kipunguni, karibuni sana.
Haya, asante sana.